Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Yesu moyoni hutaogopa vita yoyote itakayokujia mbele yako, kwa sababu unaamini kwamba Yesu aliyoko moyoni mwako ana nguvu na ana ushindi. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Akiwa Yesu ndani yako hutakuwa na mashaka, kwa sababu ana nguvu ya kuweza kukushindia, ana mamlaka ya kuweza kukushindia wewe. Hata kama kuna upepo unakuja au kuna gharika inakuja, hutaogopa kwa sababu aliyeko ndani yako ana nguvu ya kuweza kukutetea. Asifiwe Yesu.
Amen. Amen.
Wakati mwingine unaweza ukawa unakuwa katika hali ngumu, ukawa unawaza sasa kwamba nitafanya nini? Yawezekana muda mwingine umekata tamaa, yawezekana ukasema Bwana, kama ni vipi niache hii huduma, kama ni vipi nifanye mambo mengine. Lakini nikwambie mpendwa, ukimwacha Yesu utakuwa umepoteza kila kitu. Yesu Kristo ndio jibu la maisha yetu. Yesu Kristo ndiye shujaa wa maisha yetu pekee. Hakuna njia nyingine ambayo itaweza kutuokoa isipokuwa tukisimama na Yesu.
Amen.
Yesu akiwa upande wetu, hakuna yeyote ambaye ataweza kutufuatilia wala yeyote ambaye ataweza kutugusa, kwa sababu ngome yetu ni imara.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu ndiye atupiganiaye siku zote za maisha yetu, hatuweza kunyamaza hata siku moja.
Amen.
Tusome Zaburi ya 55. Ee Mungu, isikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhulumu yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, kwa ghadhabu wananiuzi. Wapo watu wamepangwa kwa ajili ya kutuuzi, wapo watu wamepangwa kwa ajili ya kukatisha tamaa, lakini ukiangalia ile tamaa hutoweza kushinda. Lakini ukimtazama Yesu ambaye amekushindia msalabani, basi utakuwa na ujasiri wa kuweza kusonga mbele, utakuwa na ujasiri wa kuweza kupigana na hiyo hali ambayo inakuja mbele yako. Hata kama adui anaweza kukuletea dhoruba ambayo inakufanya kwamba uweze kushindwa kufikia kusudi, usiliangalie hilo. Mtazame Yesu ambaye amekushindia msalabani. Mtazame Yesu ambaye amekufa kwa ajili yako, kwa sababu kama asingekufa kwa ajili yako ungekuwa huna ujasiri wa kusimama mbele kama hivi kuihubiri Injili.
Amen.
Lakini Yesu amekufa msalabani ili kukuvika ujasiri, uwe shujaa siku zote za maisha yako.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukiwa shujaa katika imani, basi adui hawezi kukufuatilia. Ukiwa shujaa katika imani, njia zako zote zitakuwa ni rahisi, kwa sababu nguvu iliyoko katika Kristo ina uwezo wa kupasua miamba yote. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunasoma tena Zaburi ya 54 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema.